Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la masimulizi. Leo tutaweza kuangalia somo la masimulizi, kwani tutaweza kukariri ama kulisoma shairi. Je, umewahi kusoma shairi? Ama umewahi kuliimba shairi? Kumbuka shairi huenda ukalikariri, ukaimba ama ukalisoma. Kwa hivyo mimi nimeweza kukuandalia shairi. Nitaweza kulikariri shairi hili, na baada ya kukariri shairi ningependa uweze vilevile kuwa makini, manake baadaye utayajibu maswali ama utaweza kutambua maneno ambayo yametumika pale kwenye shairi. Kwa hivyo nitaweza vilevile kueleza shairi hili linahusu nini baada ya kulikariri shairi. Kwa hivyo ningependa uweze kuungana nami, manake shairi hili ningependa nawe uweze kutambua nani ambaye ameandikiwa shairi hili ama mtu ambaye ameandika shairi hili ni nani. Basi nikianza kukariri shairi hili. Mama, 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 mama yangu mpendwa, mama mi mwanao mpendwa, asante. Mama, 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 mama shukrani kunizaa, mama pongezi kunikuza, asante. Mama, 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 mama umenileta shule, mama wanipa chakula tele, asante. Mama, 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 mama daima wanishauri, mama nisiwe na kiburi, asante. Mwisho wa shairi. Kwa hivyo shairi hili ni shairi ambalo mwandishi wa shairi ameweza kuliandikia mama, anazungumzia kuhusu mama. Kwa hivyo shairi hili linahusu mama. Utakumbuka kwamba kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza majina ya ukoo na familia. Kwa hivyo tulijifunza kwamba mama ni mzazi wa kike. Kwa hivyo mwandishi ameweza kuandika shairi ambalo linahusu mzazi wa kike ambaye ni mama. Isitoshe, mwandishi ameweza kutoa pongezi ama ukipenda shukrani kwa mama kwa kumzaa. Ametoa, anapongeza, mwandishi anapongeza mama kwa kumzaa. Je, wewe humpongeza mama kwa kukuzaa? Na kama ni la, basi ni jukumu lako wewe kuanzia wakati huu uweze kumpongeza mama kwa kukuzaa. Vilevile anashukuru mama kwa kumpeleka shuleni. Anashukuru mama kwa, kuna mambo ambayo yanamfanya yeye atoe shukrani kwa mama. La kwanza ni kwamba kumpeleka shuleni, kumpeleka shuleni. Isitoshe, anamshukuru mama kwa kumpa chakula, kumpa chakula. Na vilevile anamshukuru mama kwa kumshauri, kumshauri asiwe mtoto wa kiburi, asiwe na kiburi.
Mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye hasikii wala hatilii maanani maagizo au maneno ya wakubwa wake. Ni mtu ambaye hatumii maneno ya heshima. Kwa hivyo mtu yule tutasema ana kiburi. Kwa hivyo mwandishi anatoa pongezi, anamshukuru mama kwa kumpeleka shuleni. Vilevile anamshukuru mama kwa kumpa chakula. Isitoshe, anamshukuru mama kwa kumshauri asiwe na kiburi. Kwa hivyo tutasema kwamba mwandishi ama shairi hili ni shairi la shukrani kwa mama mzazi. Kwa hivyo tutasema shairi hili ni la shukrani, ni shairi la shukrani kwa mama mzazi. Kumbuka nilieleza kwamba mama ni mzazi wa kike. Kwa hivyo tumeelezwa kwamba yule mwandishi ameweza kuandika shairi ambalo linahusu mama. Vilevile anampongeza mama kwa kumzaa, anashukuru mama kwa kumpeleka shuleni. Je, wewe umetoa shukrani zako kwa mama kwa kukupeleka shuleni? Vilevile mwandishi anamshukuru mama kwa kumpa chakula. Na wewe je, umemshukuru mama kwa kukupa chakula tangia uzaliwe hadi miaka zako za leo? Isitoshe, ameweza kumshukuru mama kwa vile mama anamshauri awe mtoto mzuri ambaye hana kiburi. Kumbuka wakati ambapo unakuwa mtoto ambaye huna kiburi, unapendwa na kila mtu. Kwa hivyo kwa ujumla tutasema shairi hili ni la shukrani kwa mama mzazi. Natumai baada ya hapa nawe utaweza kumpa mama shukrani yake, manake huenda ikawa haujaweza kumpongeza na kumshukuru kama mwandishi alivyofanya. Basi baada ya hapa tutaweza kuyajibu maswali. Kumbuka maswali haya ni maswali ambayo yanahusika na shairi ambalo tumeweza kulisoma. Kwa hivyo ni wakati ambapo wewe utayajibu maswali haya. Swali la kwanza, nani anatajwa katika shairi hili? Ni nani anayetajwa katika shairi hili? Swali la pili, kwa nini mshairi anasema asante? Kwa nini mshairi anasema asante? Mama anamfanyia mshairi nini? Je, mama anamfanyia mshairi nini? Watoto huenda kufanya nini shuleni? Watoto huenda shule kufanya nini? Wakati ambapo wewe unabeba mkoba wako, unabeba kalamu, kitabu, je, wewe huenda shule kufanya nini? Mama alimshauri mshairi nini? Mama alimshauri mshairi nini? Kwa hivyo ningependa kuweza kurejelea kukariri shairi lile, ndiposa nawe uweze kuyajibu maswali haya kwa usahihi. Mama, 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 mama yangu mpendwa, mama mi mwanao mpendwa. Asante. Mama, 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 mama shukrani kunizaa, mama pongezi kunikuza. Asante. Mama, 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 mama umenileta shule, mama wanipa chakula tele. Asante. Mama, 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 mama daima wanishauri, mama nisiwe na kiburi. Asante. Kwa hivyo tutaweza kujibu maswali haya: nani ameweza kutajwa katika shairi lile? Vilevile ni kwa nini mshairi anasema asante? Tatu, mama anamfanyia mshairi nini? Kisha la nne, tuna watoto huenda shule kufanya nini? Na la mwisho, mama alimshauri mshauri nini?
Basi natumai tutaweza kuyajibu maswali haya kwa usahihi baada ya kusikia mimi nikikariri lile shairi. Vilevile usisahau kumshukuru mama, kwa maana yake ni kwamba tumeweza kuelezwa mambo ambayo mama ametufanyia. Natumai mama amefanya mambo zaidi na zaidi, kwa hivyo ni vyema uweze kutoa pongezi. Basi baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma shairi ambalo linahusu mama. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.